السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni furaha kubwa nami kupata fursa kama hii kueleza kisa cha Mi'raj, kisa adhim katika kundi letu hili. Mwenyezi Mungu atubarikie sote, atufungulie milango ya kheri kutokana na kisa kama hichi kwamba cha Isra wal Mi'raj. Hakika safari hii ni safari ya kipekee yake, safari ya kwenda kupumbaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya Makureishi kumkalia vibaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufiwa na watu wake wawili muhimu, basi Makureishi walizidi sana maudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana budi isipokuwa aende akatafute njia nyingine ambayo kwamba ya nguvu, na akaenda Taif pamoja na mtoto wake Zaid bin Haritha. Lakini alichokipata Taif isipokuwa ni kupigwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kupigwa huko ndipo kulipomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye kusafirishwa, kupelekwa kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupumbazwa kuwa ikiwa hao watu hawakutaki, lakini sisi tuko pamoja na wewe. Kipigo alichokipata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kikubwa mno alipokuwa amerudi kutoka Taif, lakini malaika walihudhuria kuja kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa wao wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa atoe yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye tu amri vile anavyotaka yeye, kutokana na kuwa kupigwa kwake, basi atakalo kulisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa waangamizwe wale watu wataangamizwa. Na wakawa wamehudhuria malaika majabali na mtume wetu alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msifu ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akakataa kuadhibishwa watu kama wale, bali kauli aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuja kutokea katika migongoni mwao watu ambao kwamba wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuja watu ambao kwamba katika migongoni mwao wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo hili lilimfanya mpaka Jibril kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa man sammaka raufur rahim. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa, sema la tafalu bal arju an yakhruja Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushrik bihi shay'a.
Watakuja kutokea katika migongoni mwao hawa walionipiga mimi watu ambao mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, simshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliinua mikono, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, bali akawaombea hidayah. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Jibrili akasema sadaqa man samaka Raufur Rahim, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuita jina wewe, kwa wewe una sifa mbili, Ar-Rauf Ar-Rahim, ni mpole, una huruma. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Majina hayo mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila hali wameshakuja malaika, Jibrili mwenyewe amekuja akamwambia, ya Muhammad, inna Allaha azza wa jalla qad sami'a qawla qaumika lak wama ruddu alayka وقد بعث إليك ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم. Jibrili mwenyewe alimjulisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia yote waliosema hao watu wako walikurudi wakakupiga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma malaika jabali huyu, utoe amri wewe, litaamurahu bima shi'ta fihim, wewe ndio utoe amri wafanyeje. Kisha mwenyewe Jibril akamwambia, waqad ba'athani rabbuka litaamurani biamrika fama shi'ta in shi'ta an atbiqa alayhim al-akhshabayn. Jibril akamwambia Bwana Mtume sasa, mimi nimetuma vile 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 unavyotaka hawa watu wa Taif tuwafanye, tafanya tu. Lakini Mtume sema la tafalu, msifanye chochote, bal arju an yakhruja Allahu min aslabihim man ya'budu Allah. Tukiwa sisi tumpende Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa cha Mi'raji kina mafundisho mengi. Kwanza moja wapo ni huruma hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikataa Mtume waadhibishwe kama wale, alikataa kuangamizwa. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua mtume wetu alayhi subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, linuriyahu, kwenda kumuonesha, apate kumuonesha miujiza yake Mwenyezi Mungu, kumuonesha aya zake Mwenyezi Mungu, aende akaone namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoandalia Waislamu wale wenye kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na safari hii kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia safari hii ikawa ni usiku, lailan. Hiyo pekee yake na siri kubwa katika safari kama hii. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Kwa nini isiwe mchana? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia safari hii ni usiku. Usiku una siri kubwa sana katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye aupenda zaidi usiku. Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiteremsha, aliteremsha usiku. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, ni usiku huo cheo. Qur'ani imeteremshwa, Mwenyezi Mungu hakuangalia wakati wowote wa kuteremsha Qur'ani maneno yake isipokuwa ameteremsha usiku. Na safari kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Na safari kama hii vile vile ikachaguliwa wakati ambapo usiku. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia afdalus salati ba'da al-fariidha fi salati al-layl, bora swala ambapo kwamba katika baada ya swala faradhi ni swala za usiku. Swala za usiku. Usiku tu umechaguliwa wewe. Aqrabu ma yakunu rabbu min al-'abdi fi jawfi al-layl al-akhir. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na mja katika ule usiku wa mwisho ule. Falistata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka as-sa'ati fakun. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam yule ambaye kwamba yeye ataka kuwa katika yeye kwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika nyakati hizo, basi kuweni mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika nyakati kama hivi. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume wa al-layl Fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, katika sura al-Isra hiyo. Na Mwenyezi Mungu akamwambia min al-layli fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alaikum biqiyami al-layli, tujilazimishe sisi na visimamo vya usiku. Tena Mtume akasema fa innahu da'bu salihina qablakum, ndio mwendo wa watu wema waliokuja kabla yetu sisi. Wa huwa qurbatun ila rabbikum, na ndio kwamba ukaribu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna wakati ambao kama ulikuwa bora isipokuwa na usiku, na ndio safari hii ilipangwa usiku. Hii pekee ni fadhila kubwa, na sitozungumza mengi isipokuwa ni kutabaruku tu katika ukumbi huu. Safari hii ni safari kubwa mno. Masala ya usiku masala ni marefu. Mimi mwenye Mtume sasa sema inna fil layli la saa la yuwafiquha rajulun muslim yas'alu Allah khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla laylatin. Mtume sallallahu alaihi wasallam zungumza hivyo. Katika usiku kuna wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa, ambao kwamba mtu akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikafiki tu akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyakati hizo katika jambo lake ambalo kwamba la ulimwengu ama la akhira, illa a'tahu iyyahu, na Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa tena. Wadhalika kila lailati, kila siku fursa hiyo ipo. Kwa hivyo usiku ni wakati ambao kwamba masala haya ni marefu, hadithi ni nyingi ambazo kwamba zinazungumza fadhila za usiku. Ziko ambao kwamba kauli ambao kama mwenyewe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ilikuja katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, yanzilu rabbuna tabaraka taala kulla laylatin ila samai dunya. Hadithi zimekuja kama hivyo, hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashuka. Wamekhalifiana wanazuoni katika masala kama haya kushuka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Malik asema rahma zake zashuka. Ala kulli hal, hata wale ambao kwamba kaumu Lut ilipokuwa wataka kuadhibishwa kuangamizwa, pia hawakuangamizwa nyakati kama mkomo za usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Lut, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Utaona wakati pia kuangamizwa, pia hawakuangamizwa usiku. Yote kwa sababu nyakati kama hizi ambapo kwamba zilikuwa ni bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea Buraki. Buraki kipando chema ambapo kwamba mnyama kama yule alipokuja alipokuwa mtu amepambwa, mulajaman musarrahan, ameshatandikwa matandiko yake yametengenezwa kwa safari tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema Bwana Mtume, fasta'saba alayhi, alifanya kama kutakuwa kutaharuku vile, kwa hataki kama kupandwa vile. Jibril akamwambia, Abi Muhammadin tafalu hadha, wewe hukuona kwa mtu yeyote kumfanyia isipokuwa kwa Bwana Mtume? Fama rakibak khalqun qattu akramu ala Allah minhu, hakuna kiumbe yoyote aliyokupanda wewe bora kumshinda huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril huyo amwambia Buraki mpaka yule farfadha araqan, jasho lilimtoka Buraki. Na wanazuoni wamesema sio kama alikuwa hata kupandwa, ni furaha alikuwa ajirusha vile kwa mimi nitapandwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijlalan wa kibaran limaqami nabii sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni furaha tu ambayo kama ilikuwa imempata kama Buraki, kwa leo mimi napandwa na bwana kama ni bora katika viumbe. Na jambo ambalo kwamba kubwa zaidi ambapo kwamba la kutukuzwa katika safari hii ambapo kwamba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile safari kama hii ilipokuwa imechaguliwa nyakati kama hizo za usiku, Na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafufua mitume wote kuja tena katika ulimwengu huu kwa kuja kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Busiri akasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Hakuna mtume yoyote aliyemkurubia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa utukufu wala si kwa ilmu. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi imezopokelewa na Imam Ahmad, falamma dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-masjid al-aqsa qama yusalli faltafata thumma iltafata fa idha an-nabiyyun ajma'un yusalluna ma'ahu. Mitume walikuja tena katika ulimwengu huu wakawa wao ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sharafu ambapo kwamba sisi tutakatutambue hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha an-nabiyyuna ajma'un yusalluna ma'ahu, wakaja wote kusali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote ni kwa sababu kutukuzwa mtume wetu alayhi salatu wasallam. Hii ni fadhila alizonao mtume wetu alayhi salatu wasallam. Mwenyewe mtume asema waqad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya'i, mara nimekuja kujiona mimi niko katikati ya mitume. فإذا موسى قائم يصلي وإذا عيسى ابن مريم عليه السلام قائم يصلي. Wote hawa wakakuta Nabii Allah Isa, Nabii Allah Musa. Mwenye mtume akisema idha Ibrahim alayhi salam qa'im yusalli. Tena mtume akisema ashibahu nas bihi sahibukum, tena amefanana na yeye bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mpaka kaona mpaka sura za mitume na umbo lao. Na alipofika wakati wa swala mwenyewe faamamtuhum, yeye mwenyewe akasema fahanati salatu faamamtuhum, mimi nikawaswalisha wao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa Imamul Mursalin. Hii zote ni fadhila za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema subhanahu wa ta'ala, ma kadhaba alfuadu ma raa. Haya si masala ya uongo ambapo kwamba waliopitika, ni fadhila tu za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo ambalo kwamba la ajabu. Mwenyewe Mtume mwenyewe amesema katika hadithi mlizopokewa na Imam Tirmidhi, laqitu Ibrahim lailata usira bi, amekutana na Nabii Ibrahim, wamekutana moja kwa moja. Mwenyewe Mtume asema laqitu, nimekutana naye mimi Nabii Allah Ibrahim siku ambapo kwamba alipopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Israai na Mi'raji. Tena faqala, akasema, akasikia sauti yake akasema, ya Muhammad iqra ummataka minni salam. Tena akatoa na salamu, aswani salimie mimi umati wako wewe, wa akhbiruhum, na wape habari, anna aljannata tayyibatun turba, mchanga wake peponi ni mzuri sana, adbatul ma'i, maji yake ni matamu, wa anna khay'an, ni sehemu kama hiyo ambayo kwamba yenye kustawi kabisa, wa anna ghirasaha, na lakini ardhi kama ile hakika kile kipando chake, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Akatuweka dhikri aswab kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukileta tasbihi hizi, hadithi hii, tasbihi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ukileta hii wewe wapandiwa mti peponi. Hii faida ya safari kama hii ambayo kwamba alikwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni machache tu nimeeleza na kutabaruku na mimi katika ukumbi huu juu ya safari kama hii. Ndugu yenu mdogo Shuaib Khuzeima, nawatakia kila la kheri katika maudhui haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri katika mwezi huu na katika safari kama hii. Ikiwa nimepata basi nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzidishie kutokana na kheri kama hiyo, na ikiwa nimekosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe kutokana na makosa kama hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.